Dada. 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 Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Dada samani. Unajua tangu nakuona, tangu nakuona kule nakuita, naona kabisa ni mtu mwenye msongo wa mawazo sana. Shida ni hebu nielezee na usaidie dada.
Hamna kakaangu, sina shida yoyote.
Hapana, unaonekana tu ni mtu mwenye mawazo sana. Sisi jua binadamu. Siwezi kukusaidia kitu chochote lakini naweza kusaidia hata mawazo na ushauri nini. Si unajua binadamu ndio tulivyo. Hebu nielezee ni tatizo gani?
Unajua kakaangu, sio kila binadamu anayetembea barabarani akaanza kushirikisha matatizo yake. Matatizo mengine ni ya kifamilia. Kwa hiyo natakiwa nikabiliane nayo mimi mwenyewe.
Basi sawa. Unajua kukuta kote kuna shida na wewe. Kama utojali. Naweza kusaidia na mawasiliano yako tuweze tuzungumze baadaye kidogo nini.
Sawa. Nipe simu yako nikupe nayo.
Okay. Asante.
Sawa.
Basi kama utojali, tunaweza kuongozana wote.
Kwa vile mimi mwenyewe ndio naenda huko, haina shida.
Oh, tuondoke.
Ndio hapa kakaangu.
Basi usijali kwa sababu shabadilisha mawasiliano, tutaongea vizuri.
Haya sawa.
Haya, pole.
Poa, karibu.
Haya, bye.
Haya, bye.
Haya.
Unajua Tausi, sasa hivi naona kama unanichanganya sana yani. Kama nafikia hatua mambo ya kifamilia unaweka nje hadharani mbele za watu, mimi sijui inakuwa ina maana gani? Kwa sababu wewe kama unaweka mambo hadharani ambayo yanatuhusu mimi na wewe, wewe hujawahi kufikiria kuona kama ni hatari kubwa sana ambayo tunaifanya? Lakini wewe kila mtu unayemuona, sasa sijajua unakuwa na maana gani zaidi Tausi. Wewe ukiona jambo limekufika mwisho, wewe ufuate uniambie mimi. Lakini kumfuata mtu mwingine unamwambia matatizo ya hapa ndani, unakuwa unakosea. Mwisho wa siku kaka atakuja ajue na itakuwa ni hatari zaidi. Mimi nakwambia yote ni kwa sababu ninakupenda. Kila mtu ajue kama una mimba ya kwangu, wewe huoni kama ni hatari? Lakini sawa, tukiachana na hayo, mimi kuna jambo ambalo nataka nikwambie, na kama ukiweza kulifanya ndio itakuwa ruhusa na tiketi ya mimi kuweza kuendeleza mapenzi yangu mimi na wewe. Jambo la kwanza Tausi, mimi naomba wewe ukalale na kaka, na ukishalala naye baada ya muda inabidi umsingizie kwamba una mimba yake. Hiyo ndio itakuwa kinga bora sana ambayo itanifanya mimi na wewe mapenzi yetu yaweze kuendeleza. Lakini tofauti na hivyo, mapenzi yangu mimi na wewe yatakuwa ni magumu sana Tausi kuweza kuendeleza. Kwa hiyo mimi ninachokuomba, fanya juu chini wewe ulale na kaka yani. Hata ikibidi kama leo au kesho inabidi ulale naye kwa ajili tu ya kulinda penzi langu mimi na wewe, usalama na amani hapa ndani. Kwa hiyo mimi naomba uniahidi kama kweli Tausi utafanya hivyo.
Sema ukweli, kwa mimi sina pingamizi kwako. Kwanza nimesema hivyo, hiyo imekubalika hiyo babangu. Wala hata usijali. Lolote utakalosema wewe, mimi kwangu halina kipingamizi. Linaenda. Kwa babangu kwa hilo limekubalika. Sawa. Usikae ukaanza ukafikiria na usikae kwa unyonge. Kwa hiyo yani hilo leo hii nitalifanya. Si nimemaliza jana, leo naingia mzigoni. Kwa hiyo hiyo usiwe na shida, yaani usifikirie wala usiwazie. Kaa tu huru. Ila angalizo. Sote na baada ya mimba nampa yule, mimi naye tena ikaa basi. Tuendelee kama tunavyokuwa. Sijui umenielewa? Hey.
Basi sawa Tausi, wewe usijali kwa hilo. Mimi kaka nitakuwa pamoja na wewe kama kweli utaweza kufanya ambayo mimi nimekwambia. Mimi mwenyewe nakupenda tu.
Kweli.
Lakini ukiona nachukua maamuzi magumu, hiyo ni kwa sababu tu ya upendo, sio kwamba siumii au la. Mimi naumia sana tu Tausi. Lakini anyway, ni jambo zuri sana kukubalia ombi langu.
Dada, nimekuangalia ndani kote huko sijakuona. Kumbe ndio upo huko nje.
Ila dada samahani, mimi kuna kitu nataka nikuulize. Vipi kuhusu mahusiano yako wewe na shemeji yako Lami, yanaendeleaje?
Wewe anakuhusu nini?
Amna, mimi nimekuuliza tu.
Umeshindwa kufanya kazi zako ndani huko, unatoka nje kuja kuchunguza mambo ya watu. Hebu toka hapa, enda ndani huko kafanya kazi zako.
Labda tu nikwambie, ukishindwa kutunza cha kwako, ipo siku watu watakutunzia. Nadhani kwa sasa Lami unaweza ukawa haupo naye. Hivi unaionaje?
Penzi la shemeji limeniletea matatizo, nimebaki katikati ya hofu na majaribu. Penzi la shemeji limenichoma kama moto.
Hivi Lami, taarifa zako zote mwandani nazijua. Yaani Lami kutoka hapa wakwenda kumtongoza mdada kazi. Hivi wewe unachukuliaje? Eh? Wewe yaani unachana na kumtongoza mdada kazi. Hivi wewe unakosa nini kwangu wewe ambacho mimi sikupi? Eh? Lami mimi tu nafikia tu hadi kumnywa kakako ndani nikupe wewe. Yaani naona na kumtongoza mdada kazi yani. Lami, yani Lami kwa kweli umenichoka kabisa. Yaani umenichoka. Lami unaniumiza, yaani unajua unavyoniumiza. Jinsi gani unavyoniumiza? Eh, hivyo kutoka pa kule yani mpaka mdada kazi huko ndani ungeenda kutafuta mtu mwingine nje. Hamna kama ukaona huko ndani kutafuta huko ndani. Lami, hivi wewe kuniumiza mimi kesi hicho wewe. Na Mungu atalipia, Mungu atalipia mimi kwa kweli Mungu atalipia. Wewe baba wewe, baba wewe. Haki ya Mungu labda siku nisiwakute hivi. Lami siku nikiwakuta nitawamaliza. Lami nitakumaliza. Nitakumaliza Lami. Hey, haki ya Mungu, haki ya Mungu. Yaani sipati picha siku nitakapowakuta. Hivyo hivyo nipige chenga. Lakini yani tunaweka hapa unadanganya kumbe una mambo yako mengine. Eh? Wewe tunaongea vizuri hapa. Na ndio maana siku nikakwambia unakuwa na mazoea huko ndani na huyu dada, lakini wewe mimi sina mazoea yote, namchunguza asije akajua mimi na tunaendaje. Kumbe mwenyewe na mambo yako eh. Eh? Wewe mwenzangu na mambo yako mengine. Hivi yani wewe mimi unachukuliaje wewe? Hebu kwa niangalie kwanza. Niangalie wewe unaonaje kwanza? Eh? Hey, yani hatua iliyofikia sasa hivi. Hatua iliyofikia sasa hivi tutakuja kuonana ambayo huko ndani. Tulia utakuja. Yaani nitakachokuonyesha huko ndani wewe. Hey. Na wewe dada huko ndani nitamtoa huko.
Tausi, mimi ningekuona kama kweli una busara, ungekuja na kuniuliza. Lakini kwa sababu umeamua kuchukua njia ya kupaniki na kuja kwa jazba kama hivyo, ndio maana nimekukuta wale waliokukuta. Basi ngoja nikwambie kitu. Mimi ni kweli binti nampenda, lakini sio nampenda kama hivyo unavyofikiria. Mimi nampenda kwa sababu ni mwanafamilia wa humu ndani. Ninamuonesha upendo kama unaostahili kuonesha binadamu mwingine. Lakini unakuja hapa unatoa maneno sana ya shombo. Unakuja unanipanikia wewe na kunipanikia mimi. Mambo kama haya yanapotokea inabidi uje uulize kuna shida gani inayotokea, lakini sio kupaniki hivyo. Ukipaniki siku nyingine unaonekana kama huna akili, unapiga kelele. Hayo mambo tushavuka. Inabidi muelekeze mtu kwamba ninachokisikia ni kweli au kinachoendelea ni kweli, then unapata uhakika kutoka kwa mtu mwenyewe. Lakini unatoa maneno ya shombo sana. Mimi siwezi kutoka na mfanyakazi humu ndani, wala sijai kufikiria kwa naye kimahusiano kwa namna moja au nyingine, lakini tu ni upendo ambao anapewa kama anapewa wanadamu wengine. Yeye pia ni mwanadamu, inabidi aonyeshe upendo, inabidi athaminiwe. Kwa hiyo mimi sitofurahi au sitopendezwa kuona kama kwa unamchukia, unamuonesha mambo ambayo sio, inakuwa haikam. Kwa hiyo tuishi tu kwa upendo hapa ndani, haina haja ya kupaniki. By the way, mimi moyo wangu ushachagua kwa kwako, alafu inabidi uelewe nakupenda wewe tu. Haya mambo mengine usiwaze. Sogea karibu nikwambie. Hautaki zawadi?
Nataka.
Lami, labda tu nikwambie ukweli. Kiukweli moyo wangu ushazidiwa na hisia za mapenzi juu yako. Alafu mimi hapa sijakuja kama mfanyakazi. Nimekuja kama mpelelezi.
Nimekuja kuwapeleleza wewe na shemeji yako. Na kwa kuwa nisharuhusu mapenzi, siwezi tena kuendelea na hii kazi. Lami, naomba uniahidi kwa kama unanipenda kweli.
Habiba, sio tu kukupenda, kukujali, kukuthamini ndio kitu ninachojua mimi. Wala sijawahi kufikiria mimi kukaa mbali na hisia za moyo wako, kwa sababu mimi pia ninakupenda Habiba. Ndio maana nikakueleza juu ya hisia zangu. Kwa hiyo wewe ondoa wasiwasi tu na kuwa na amani. Na vipi kuhusu upelelezi wako? Wewe ulifikia wapi?
Niliweza kwa sababu hata ile siku mliokuwa kule nyuma mimi nilichukua video.
Sawa. Na vipi kuhusu hiyo video? Bado unayo?
Ndio, bado ninayo.
Basi sawa. Lakini mimi jambo moja ambalo nataka nikuombe. Huo upelelezi ambao ulikuwa unaufanya, naomba uishie hapa hapa. Kwa sababu ni kweli mimi na shemeji tulikuwa tuna mahusiano. Lakini niliteleza tu kwa sababu ya vishawishi na tamaa kama binadamu. Haimaanishi kwamba nampenda au la. Lakini kwa sababu wewe tayari umeshakuja kando kando yangu, basi inabidi uamini ndo mwanamke ninayekupenda. Wala siwezi kufikiria kuwa mbali na hisia za moyo wako Habiba, kwa sababu ndio kila kitu kwangu. Kikubwa tu ni wewe kuruhusu mimi niweze kufungua ulimwengu mpya wa mapenzi na kuruhusu moyo wako uweze kusaini ndani ya hisia za moyo wangu. Uliobaki ni muhuri wako tu kuthibitisha kwamba wewe ni kwangu peke yangu, na mimi kuruhusu wewe kuwa nafsi ya mapenzi ambayo unaishi ndani yangu Habiba. Walai ninakupenda leo, nitakupenda kesho, hata kiama nitakuwa na wewe. Kikubwa tu Habiba, naomba uzidi kuwa na mimi. Wangu mpenzi, yangu roho nikupendaye. Nionapo macho yako Habiba, unasisimua sana hisia za moyo wangu. Nakupenda.
Nilikuja nyumbani kwa kaka yangu kupumzika, sikujua kuna moto unaanza kuwaka. Shemeji akaniangalia kwa macho ya si.
Lami, mwenzako mimi naona hata sielewi. Na sikuchanganyikiwa kabisa. Unajua kaka leo kagoma kabisa kufanya tendo na mimi. Yaani hata sijui shida nini. Sio kaanza kutushtukia yule, sijui vipi. Yaani naona hata simuelewi ile ndani kwa kweli. Yaani hata sijui yupoje sasa hivi. Na kila ninavyomshawishi wapi? Yaani hataki kunielewa nielewi. Hataki kabisa. Sijajua yani hapo sisi tufanyeje yani. Sielewi. Kwa naomba nipe mawazo mawili basi.
Tausi, wewe ni mtoto wa kike na watoto wa kike wana kila sababu za kuweza kumshawishi mwanaume. Hasa ndio ukiniambia kama kaka amegoma kabisa kushiriki tendo, sijui utakuwa umetumia njia gani ya kuweza kumshawishi. By the way, kitu ambacho nakuomba, fanya juu chini, yani fanya kitu chochote ambacho unaweza ili uweze kulala naye, kwa sababu tofauti na hivyo itakuwa ni hatari sana kwa upande wetu. Ninachoogopa ni kama kujua kwamba mimba ni ya kwangu, kwa sababu mimi naamini kabisa amani hapa ndani itavurugika. Alafu pia nakuwa na wasiwasi kwa sababu mimi ninahisi ameshajua kwamba mimba ni ya kwangu. Kwa hiyo Tausi, cha msingi na sekondari, fanya juu chini tu kuvunja hiyo shahidi. Yaani nenda kamcheshe unavyojua wewe lala naye. Lakini ukiniambia kwamba amegoma kabisa, mimi siwezi kukubaliana na wewe. Hebu nenda kamcheshe unavyojua basi. Na hakikisha kabisa anakubali.
Basi sawa. Mimi nimekuelewa. Ngoja leo akirudi tu yule ndio nitakavyofanya atakubali mwenyewe. Ila ngoja mimi nitajaribu tena. Akirudi tu naye. Tufanye tu hivyo mambo yaishe. Yaani mambo tu yakae sawa, maana kama vile vurugu. Unajua changanyikiwa. Basi sawa. Mimi hapa ngoja naenda ndani huko. Naenda kumsubiri huko arudi. Sawa. Kana amani. Leo itawezekana tu.
Lami, Mimi kiukweli nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Nimemfuata Tausi na nimemweleza kila kitu.
Habiba, kweli umekosea kufanya kitu kama hicho. Na kitu kilichokufanya ukosee ni kwa sababu umeweka kila kitu hadharani na unaenda kupoteza usalama wako hapa ndani. Mimi kikweli sikupenda Tausi ajue chochote kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Yote ni kwa sababu tu ya kulinda usalama wako. Sasa ona umeenda kwa kila kitu hadharani. Ni kitu mbaya sana. Lakini labda nikwambie tu, kwa sababu mimi moyo wangu umeshachagua kukulinda, basi mimi nitakulinda na kukupigania wewe. Si unajua tena ndio furaha yangu Habiba.
Basi sawa, mimi nashukuru kwa msamaha wako. Lakini naomba uniache nikaendelee na mambo mengine huko ndani. Maana sijafanya chochote kile mpaka muda huu.
Basi sawa.
Naona sasa unataka uingilie kwenye roho yangu. Umefanya upumbavu wako wote huko ndani. Umeona haifai, unataka uingie kwenye ngazi zangu, si ndio? Wewe ushangingi wako unafanya kwenu huko, unataka uje kuingilia hapa, unataka uje ucheze hapa. Eh? Hey, wewe sasa ulipokanyaga sio. Ninachokuomba ndani, kabebe virago vyako vyote kwenu. Sijui umenielewa? Kabebe virago vyako ondoke sasa hivi.
Yaani kauli sio mara moja wala mara mbili nakwambia. Nishakwambia kwamba mimi aliyeleta humu ndani na ndiye atakayenitoa na sio wewe. Alafu nishakwambia kwamba ukishindwa kukitunza kitu chako basi ipo siku watu watakutunzia. Nadhani umenielewa.
Hey. Wewe msichana, wewe msichana wewe. Wewe Ndeka ndiye anakupa jeuri eh? Basi na wewe Ndeka ndiye atakayekutoa humu ndani. Tulia uone.
Lami, mimi Tausi amenifuata na amenieleza kila kitu kwamba muda ule tulivyokuwa kule nyuma alituona. Sasa ameniambia kwamba nichukue kila kitu kilichokuwa changu mimi niondoke. Na ukiangalia ndo mama mwenye nyumba humu ndani. Sasa hapo sijui tunafanyaje.
Habiba, mimi nilishakwambia nitakulinda, nitakupigania kwa hali yoyote ile. Haya maneno ya Tausi, wewe asikupe wasiwasi. Yaani kikubwa tu ni kuishi kwa amani hapa hivi ndani. Na amini mimi nipo upande wako, nitakupigania kwa hali yoyote ile Habiba. Wewe mwenyewe si unajua mimi nakupenda Habiba. Kwa wala usiwe na wasiwasi wote. Kikubwa tu ni wewe kuniamini kwamba mimi nipo sambamba na wewe. Lakini ukimsikiliza Tausi atakutoa kwenye reli. Yule tayari anaendekeza wivu wa mapenzi. Wewe niamini mimi afu pia nisikilize mimi.
Sawa Lami, lakini uaminifu wako usaidii chochote kwa sababu anaweza hata kaniwekea sumu kwenye chakula.
Asa ipo hivi. Chochote ambacho unakula wewe au chochote ambacho atakupatia, itabidi nianze kukila mimi ndio ufuate wewe. Mimi naamini kupitia hilo utakuwa umeamini sana niko upande wako. Na utakuwa umeamini kuwa ninakupenda. Kwa hiyo wewe usijali Habiba. Mimi nitakupambania kwa hali yoyote ile, nitakulinda kwa hali yoyote ile. Kikubwa tu ni wewe kuniamini na kuweza kutimiza majukumu yako. Fanya majukumu yako kwa wakati hapa ndani, timiza ambayo unajua limekuleta hapa, alafu mapenzi yetu sisi yatakuwa na wakati wake, pia yatakuwa na muda wake. Nahisi umenielewa.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.